Parents can pick that information from here.
Moja kwa moja hivi sasa na kupeleka hadi katika eneo la Rongai katika kaunti ya Kajiado ambapo Rais Uhuru Kenyatta anahutubia umati katika eneo hilo. Hebu tumsikize.
Hana stori ingine ameimbia Wakenya. Kila uchaguzi ameibiwa, ameibiwa, ameibiwa. Sasa ameenda kotini. Wazee wengine hapo wamesema uchaguzi urudiwe, na wenzetu shida na ile ambayo inayaibisha hata zaidi. Unajua, hata mtu akishindwa kwa uchaguzi, mtu anasema mimi najua nilishinda, na ndio muhakikishe nimeshinda. Fungua hizi debe tuhesabu moja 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 moja, uone nilishinda. Badala ya kutuhesabia kura, wanasema hapana, hii kura irudiwe ati kwa sababu transmission ati haikuwa poa. Sasa sisi tunawaambia hivi, kwa sababu tunaheshimu koti, na kwa sababu tunaheshimu koti lazima tuheshimu waamuzi. Lakini tuwaambie ya kwamba mimi sikubaliani na huo uamuzi. Na bado nitaufuatilia huo uamuzi. Lakini kwa sasa, kwa sababu ya heshima ya sheria, sisi tunasema turudi kazini. Tumekuja kuwauliza tena wenzetu wa Ongata Rongai, mko tayari kurudia kazi? Mko tayari kurudia kazi? Ni wangapi wako tayari kurudia kazi? Tuone kwa mikono, tuone kwa mikono. Sisi twasema hivi, koti imesema ya kwamba kulingana na sheria uchaguzi urudiwe baada ya siku 60, si ni kweli? Jana IEBC imetuambia ya kwamba uchaguzi utakuwa tarehe 11, 17 mwezi huu. Mimi nataka kutangaza vile tulikuwa tayari tarehe 8 mwezi wa 8, tuko tayari tarehe 17 mwezi wa 9, wa 10, mwezi wa 10, tuko tayari. Na ndio ujue ya kwamba hata hii kesi ilikuwa hakuna kitu isipokuwa ukora. Umemsikia kitendawili leo, mganga huyo akituambia ya kwamba hakutakuwa uchaguzi ati.